Na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Hapa tunaongelea kuokoka, na kuokoka hakumaanishi unaokoka tu duniani. Inamaanisha unaokoka na uende wapi? Maana utakufa. Hakuna mwenye ana siku zetu zinakuja, tutaenda. Na katika kudumisha imani, tunadumisha imani kwa sababu tuna maisha baada ya hapa. Bwana asifiwe. Na inasema kwamba husuda, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hizo ndizo hatua za kuokoka ambazo mwanadamu hakika ambaye amemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake anavyofaa kupitia. Sasa ukishapitia hayo mambo, unaamini kwamba sasa wewe ufanya nini? Umeokoka na damu ya Yesu imekukomboa. Nitasoma tu faida na vitabu, andika, utaenda kufafanua baadaye. Sasa kupitia hatua za kukombolewa na kutokana na dhambi iliyo kinyume na wokovu. Sasa mtu ambaye ameokoka ana faida kadhaa. Mimi nitasema faida 4, 5 hivi, kisha nitasoma baadaye. Hakikisho la kwanza ni la usalama. Ukiokoka usalama uko nao. Bwana asifiwe. Soma katika kitabu cha Zaburi 23:4 inasema kwamba jina la Mungu ni mnara mkubwa, kwamba mtu yeyote hupotelea kwa huo mnara. Bwana asifiwe. Naenda katika hakikisho la pili, ni hakikisho la baraka. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 28 verse 1. Biblia inasema kwamba mtu yeyote ambaye atakubali na kutenda jinsi nipendavyo, hizi ndizo baraka ambazo nitampa. Tutazisoma. Hakikisho la tatu ni kupata ufalme wa mbinguni. Nafikiri tunaendelea vizuri. Poleni kwa kuwapeleka mbio. Hakikisho la tatu ni kupata ufalme wa mbinguni. Soma Yohana 3:16. Biblia inasema ndio maana Yesu akamtoa mwana wa pekee ili awe na tupate ufalme wa milele. Hakikisho la nne ni hakikisho la afya. Bwana asifiwe. Mtu yote ambaye anamwamini Mungu ana hakikisho la afya. Maana yake Biblia inasema kwamba na aliwapa wale mitume nguvu ya kwenda kuponya na kufukuza mapepo. Kwa hivyo siku zote ugonjwa ukikupata, Mungu amewapa mitume zake uwezo wa kukufukuzia mapepo, uwezo wa kukufukuzia ugonjwa, maana pia ugonjwa ni roho. Bwana asifiwe. Hakikisho la tano ni hakikisho la uhuru, freedom. The Bible says that speak the truth and you will be free. You will be set free. Kwamba siku yoyote ukiwa umeokoka, uko na uhuru. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema katika kitabu cha tumesoma hapo katika kitabu cha Warumi 10 kwamba sisi tumefanyika huru. Hatuko chini ya sheria. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Utasoma katika kitabu cha Wagalatia 5:1. Bwana asifiwe. Sasa somo langu limefika hapo na tutaendelea. Nimekwambia ukisubscribe kwa channel yangu utaniona hapo, utaendelea kusoma. Kuna pia faida zingine hapo na pia ukiendelea kuwatch pia utaendelea kusoma, utakuta kwamba kuna adhari za kutookoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwokovu yeyote ambaye amemkubali Yesu Kristo ako katika side tunaita positive side. Bwana Yesu asifiwe. Ana hakikisho la kila jambo, hakuna uovu wowote, maana shetani hana nguvu na mamlaka katika maisha ya mwanadamu ambaye amemwamini nani? Ila mtu ambaye amemwamini shetani, shetani ana mamlaka juu yake, atampeleka jinsi apendavyo. Bwana awabariki nawe pamoja nanyi. Ningependa tusimame, karibishe mnenaji.